Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, muda kama huu tuko mbele yako, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi. Tunaenda kupinga mbinu zote na mainuko yote ya mwana wa kuasi. Tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Amen.
Amen.
Sema amena.
Amena.
Sawa. Katika jioni ya leo, haleluya. Katika jioni ya leo tutakumbushana neno kutoka katika kitabu cha Mezali, Mezali ya Solomono. Tutakumbushana neno kutoka katika kitabu cha Sulemani. Neno kutoka kitabu cha Sulemani, kitabu cha Mezali. Tutaenda kusoma Mezali 6 na mstari wa 6 hadi 9. Kimya, kimya, kimya. Kichwa cha neno ni uvivu ni dhambi. Uvivu ni dhambi ndio kichwa cha neno. Tunaona hapa wengi wanafurahia. Wanafurahia na nini? Wanafurahia na kazi ambapo wenzetu walitumika. Kazi hii walitumika na hivi inakuwa kitu ya mwaka mzima. Iko sawa vile walienda kulima shamba na mwenyewe analima shamba, mkulima shamba yake kuna kuwaka na kazi ya magonjwa inaingia, michoko inaingia na kila kitu na kadhalika. Nao wandugu wao watoto walipotoka hapa kwenda huko Kasulu kwenda kufanya hii kazi ambapo inatuma sisi tukutane katika jioni ya leo, watoto kweli waligonjwa. Hakuna mmoja mwenyewe hakugonjwa, kila mmoja alipata madhaifu. Kuna wenyewe waliharisha, wengine walipata vichwa kuuma, wengine malaria ikawa sawa vile peace please. Kumbe kwa hiyo sasa leo tunaona sote hivi kila mtu anafurahia. Na kama kila mtu anafurahia, haya sasa ndio furaha sasa ya mavuno. Kichwa cha neno ni udhaifu. Udhaifu ni dhambi. Uvivu ni dhambi. Uvivu ni dhambi. Tunasoma sasa, tunaanza mstari wake wa 6, tutafikia hadi mstari wake wa 9. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Mstari wa kwanza huu. Mstari wa pili nasema hivi, mstari wake wa 7. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mvua. Haleluya! Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Haleluya! Hapa tunaenda ukuta kazi ya mvivu. Mvivu kazi yake ni kulala. Mvivu kazi yake kuangalia wenzake. Wenzake wanapoenda kazini, yeye kazi yake ni kuwachungulia. Tena kazi yake tena kuwa tena na matetano, kuwa na wateta wale ambao wanaoenda kazini na wale ambao wanaoenda mashambani. Lakini naona leo kila mtu anafurahi. Hao wenzetu walifanya kazi, kila mmoja alipaswa kutoka jasho, kila mmoja alipaswa kusikitika wakati walikuwa wakilima. Kutoka hapa hivi kwenda Kigoma, manake kila mmoja alitoka kule akihuzunika. Lakini kwa leo naenda kukuta hapa hivi kila mmoja sasa anakuwa na furaha, na sisi sote tuko hapa hivi, kila mtu anafurahi. Kumbe katika kitabu hichi kinapenda kueleza ya kwamba acha uvivu wewe uliopo pale, uache uvivu, ufanye kazi ipasavyo, ili siku moja Mungu atakubariki na wewe upate kupata mafanikio katika kazi yako. Haleluya!
Haleluya! Tunaenda kusoma tena mstari wake wa 7, sura ya 7 mstari wake wa kwanza hadi 2. Ule ule Mezali. Mwanangu, yashike maneno yangu. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Sulemani anaendelea kukazia kusema ya kwamba mwanangu, yashike maneno haya ambayo mimi nayo kuelezea. Anasema namna gani? Anasema ya kwamba uache uvivu, uache kuwa na lala, ufanye kazi. Fanya kazi ya Mungu na siku moja utapata mafanikio na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Tunaendelea kusoma mstari wake wa pili sasa. Mstari wa pili unasema hivi. Unasema uzishike amri zangu ukiishi na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Haleluya! Ushike amri, ushike maneno ya baba yako wakati anapokuelezea, uichunge sawa vile unavyochunga jicho lako. Sema amena. Na ukifanya kazi ya Mungu na Mungu atakusaidia, na siku moja utafurahia wakati utakuwa peponi na malaika ukiwalaki. Na Bwana awabariki, jina la Yesu libarikiwe. Sema amena.
Yes, makofi na vigelegele. Yes, papa. Huyu ni baada ya hapo atajiandaa kwa ajili ya risala. Hebu mlete mbele kwa ajili ya kuwakaribisha wageni. Karibu. Yes.
Asante sana. Yes, huyu.
Waheshimiwa les bailleurs des fonds, simama hapo.
Asante, asante, asante. Asante sana.
Yes.
Ni kwa muda mrefu sana. Tunamshukuru Mungu wetu kwa ulinzi mkubwa wa kutufikisha salama siku ya leo. Samahani
Ayo, uko vizuri sana.
kidogo. Samahani kabisa ndugu zanguni.
Unakumbuka rohoni.
Hapa kuna pointi kama 4 hivi ndio tutaenda kuzisoma kwa sababu ya nini?
Asante, asante,
Asante sana. Tusikilizane ndugu zangu. Tunawashukuru sana wageni wetu rasmi na wadhamini wetu wote kwa kuziacha shughuli zenu au kazi zenu ili kujumuika pamoja kwenye kongamano hili ya mkutano kwenye samani kuipenda sana Tumaini Kwaya
asante sana, asante sana.
kwenye kongamano hii nzuri ya mkutano ya kumtukuza Mungu. Tunashuka pointi ya pili. Kipekee tunatoa shukurani zetu za dhati kwa mdhamini wetu mkubwa Baba Mchungaji Christopher Rohosafi kwa kuipenda sana Tumaini Kwaya, kuisapoti na kuiweka rohoni kwake daima. Tunamshukuru mchungaji wa 24e Kadafe G1 H1 pamoja na baraza lake lote kwa kutukubalia. Tusikilizane ndugu zangu, kwa kutukubalia na kutupa nafasi tena ndani ya jengo la kanisa ili uzinduzi huu uweze kufanyika kwa amani na Salama.
Asante sana.
Shukurani za kundi la Medeshi kwa kuwa nasi pamoja bega kwa bega kuboresha maandalizi ya uzinduzi huu.
Yes.
Mungu wa upendo na rehema nyingi atubariki sote. Amen.
Amen.
Maandalizi ya albamu. Ili tuweze kufanikisha zoezi na kazi hii. Pointi ya kwanza, tulifanya kazi za kukusanya michango na waumini wa kanisa la UMC. Pointi ya pili, tulidhaminiwa na mtumishi wa Bwana Mchungaji Christophe Rohosafi anayeishi USA pamoja na kundi lake na watumishi wa WCW. Pointi ya tatu, kazi ngumu tulizozifanya, michango na udhamini, tulifikia kwenye gharama ya shilingi za Tanzania milioni 12, na hii ndo changamoto kubwa tunayo. Tusikilize changamoto au matatizo sasa. Ndugu zangu, tusikilizane. Mimi si Mswahili, aidha mimi si Mungu, mimi ni mwanadamu tafadhali.
Naomba mwenyekiti, soma risala, soma risala.
Mimi si Mungu tafadhali.
Naomba soma risala.
Changamoto au matatizo.
Yes.
Kwa kufikia siku ya leo tumepitia changamoto nyingi tena nzito na kukatisha tamaa na mwelekeo ambao ulisababishwa na pointi ya kwanza, kukawia kukamilisha rekodi. Pointi ya pili, ukosefu wa pesa na vitendea kazi sahihi. Tatu, waimbaji kupitia changamoto nyingi za kukosa wadhamini na watenda mema ambao wameweza kuongeza nguvu katika swala, tunarudilia ndugu zangu, waimbaji kupitia changamoto nyingi za kukosa wadhamini na watenda wema ambao wangeweza kuongeza nguvu katika swala la maandalizi, jezi na kadhalika. Mafanikio. Tumaini Kwaya UMC Betwa imeshafanikiwa kuzindua albamu mbili, ya kwanza na ya pili. Leo napenda ya kwanza. Leo kutoka kwenye zoezi la kuzindua albamu ya tatu yenye kubeba jina Yesu na Kupenda, yenye nyimbo 8. Ombi. Waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa wadhamini wetu, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa Wote mabibi na mabwana katika Kristo, tunapochunguza kuona mzigo huu jinsi ulivyo mzito na wenye kutisha wa shilingi milioni 12 za Kitanzania, tunachukua fursa hii kuomba msaada kwako na kwenu ndugu zetu waheshimiwa wageni rasmi, ili uweze kutusaidia kutatua tatizo hili kubwa la gharama na changamoto tulilokumbana nayo, na kuona jinsi mlivyo makini na kutupenda sisi kama Tumaini Kwaya. Pia tunakuona jinsi hali yenu ilivyo ngumu. Ni tumaini yetu kwenu kwa kuomba kwa ombi letu hili lipate kibali na jibu nzuri machoni penu. Imefanyika Nyarugusu tariki 16 za mwezi wa 6 mwaka wa 2023 kwa niaba ya United Methodist Church parokia ya 3 Nyarugusu Kempu, Feza Pilipili, mwenyekiti wa Tumaini Kwaya, Revera Yona Msonga, mchungaji wa parokia. Asanteni.
Asante sana. Naomba mon DJ mrejeshe. Yes. Yes, angalia hiyo. Mmekaa sana. Hiyo ni salamu za mgeni wetu rasmi kutoka pale Marekani akiwakilishwa na Zube Le Populaire.
Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. J'ai dit gloire à toi, Seigneur.
Yes. Angalau makofi na vigelegele ukumbini kwa namna hiyo.
Jésus, tu as essuyé mes larmes, honoré ma famille.
Yes. Hebu mgeni wangu rasmi, hebu angalia malkia anavyoleta. Asante, makofi na vigelegele ukumbini kwa ajili ya kumleta mgeni wetu rasmi. Asante.
La stérile qui enfante, les chômeurs qui travaillent.
Yes. Yes.
Les malades guéris. Yesu natunaki mituna, Yesu ayanolaki ngai. Yekelekele yo, yekelekele yo, yekelekele yo, yekelekele yo. Ah, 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 louez Jésus. Il mérite la louange de Dieu.
Yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kuleta mkasi angalau akaribia. Sogelee hapo. Asante. Yes. Makofi na vigelegele katika ukumbi huu hapa. Yes, merci DJ Matayo. Uko vizuri baba. Mgeni wangu rasmi alivyong'ara kwa namna hiyo, naomba dada Elizabeth aliyeandaliwa kwa ajili ya kumletea mgeni wangu. Okay, merci. Saison d'origine. Tuna utepe mbele yako. Kwa hiyo mama atakupa mic hiyo, utaongea chochote, umemwakilisha nani, unalitaja jina la huyo mtu, na bila shaka unaenda kukata utepe ili ukaribie malikia ambaye ametuletea cartoon ya flash zenyewe. Karibu angalau kwa neno. Yes, asante sana. Imependeza hiyo.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
I'm Christopher Rohosafi.
Yes.
Naitwa Ndume kwa sababu mnaniona.
Yes.
I'm here to represent Mr. Christopher from USA
Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Christopher Rohosafi
because I thank so much Medesh Group,
kwa sababu nashukuru sana Medeje Ministry.
and now I need to cut this one that I see
Kwa muda huu naomba sasa kwenda kukata hiki ninachokiona.
in the name of Father, Faith, and Holy Spirit.
Yes. Makofi na vigelegele katika ukumbi. Naomba ukaribie. Yes, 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 yes. Makofi, makofi, makofi Tumaini Kwaya. Yes. Thank you, our guest of honor on this ceremony. You are most welcome and good seat. Thank you. Asante sana kwa muda huu. Bila kupoteza, ningeomba angalau ukaribie eneo lenyewe ambayo malkia huyo malkia ambaye ameleta malkia wetu kwa jioni ya leo atasimama ili kwa usawa kabisa. Nitaomba mchungaji naye atasogea hapo ili mchane, alafu utachukua flash utuambie wimbo ambao DJ wetu Matayo ataplay. Thank you. Makofi na vigelegele ya Christopher Rohosafi anavyopendeza kwa namna hiyo, amewakilishwa na ndugu yetu Zube pamoja na Vincent. Thank you. Well, hebu angalia manjonjo hayo, angalau tungeke. Aha, sasa picha inapigwa vizuri sana, picha inapigwa vizuri sana. Naomba mgeni wangu mwalikwa, tulia kidogo tu, angalau baada ya hapo uhudumiwe hapo kinywaji pamoja na chakula ambacho kimeandaliwa na Tumaini Kwaya ambao wamekuandalia chakula kizuri sana. Asante sana. Maji pamoja na soda, wengine juice pamoja na ukwaju mliokaa makini. Asante sana. Makofi na vigelegele akichukua flash hiyo. Yes, which song you do need?
Praise the Lord.
Amen.
After everything, I will request one from Tumaini Choir to be here.
Yes.
And me, yeah, I'm request one singers from Tumaini to be here with me.
Uh-huh. Asante sana. Ninayo shauku ya kuweza kuchagua wimbo mmoja miongoni mwa zile ambazo zimerekodiwa.
After to choice my sing,
Baada ya kuchagua wimbo wangu,
I pray one singers from Tumaini Choir.
sasa naomba angalau upigwe angalau kwa dakika moja kwa ajili ya Tumaini Kwaya.
I need one person from Tumaini Choir.
Mtu mmoja, une personne talentière.
A girl.
Yes, girl. Huyu ndo Kimanywele, si ndio eh?
Amen.
Makofi na vigeregere kwa Kimanywele wetu wa jioni ya leo. Angalau ungesogelea mgeni wetu rasmi ili aongee chochote kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nataka useme sema shosho.
Shosho.
Sema shosho.
Shosho.
Nataka nigeuze kidogo lugha niongee na dada yangu.
Vizuri sana.
Naomba mic kidogo, naomba mic.
Yes.
Dada yangu, nimekwenda kuzindua albamu yenu kabisa kwa ruhusa kutoka kwa wachungaji, lakini pia Mungu ameweza kuwekea mkono wake mzuri sana kwa ajili ya baraka. Ndani ya album najua kuna nyimbo zaidi ya 5, lakini nataka uniambie umesolo wimbo gani?
Nimesoma Yesu akupenda.
Yesu anatupenda au amekupenda? Yesu nakupenda.
Yes.
Hebu makofi kwa huyu dada jamani. Sasa basi niombe tu kwa MC kwa heshima na taazima na kwa upendo niweze kuona wimbo ambao ameusolo mama yangu.
Ndiyo baba. Asante.
Yesu, hebu malizia Yesu.
Yesu nakupenda.
Yesu nakupenda.
Yo.
I need Jesus, I love you.
Oh, thank you. Asante sana.
Yeah.
Barikiwe. Iko vizuri sana. Ya, kabla naomba Kimanywele ungerudi kule ulikotoka kwa utaratibu mzuri tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Anaongea hapa Eskadela Solo. Sema Eskadela Solo. Eskadela Solo. Nafikiri masikio yamesikia, lakini moyo hauamini kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yangu. Kwa sijui kama naweza nikaaminije, lakini naweza nikasema tu Mungu nashukuru sana. Nimesema kwa watu wengi, asante sana Mungu. Merci Nzambe na ngai, Nzambe ya Eska mwana, Nzambe ya Eskadela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe sana.
Yes.
Asifiwe sana.
Yes.
Yesu asifiwe sana. Sina vitu vya mingi vya kusema. Naweza sema nimemshukuru tu Zubi, MC Zubi amenipa nafasi kama na hii ya kuja kushuhudia mbele ya wana wa Mungu. Ameniambia nishuhudie makuu ambao Mungu amekwenda kuyatenda kwa ajili yangu.
Yes. Eskabela, Eskabela, asante sana. Naamini utarejea tena baadaye kwa ajili ya kutoa kile ambacho utasema na moyo wako. Naomba kumleta Achumbo la Star Kristo. Makofi na vigeregere. Karibu sana. Yes. Na Chumbo yupo mwenyewe, naamini kuna mtu hapo. Eskabela, Eskabela, subiri kidogo, Achumbo hapo kidogo, tupo pamoja. Sawa? Asante. Karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuambie jirani yako Yesu yuko hapa jioni ya leo. Yesu yuko hapa jioni ya leo. Mimi nashukuru Mungu tu kwa kupata nafasi hii tena. Kwa majina naitwa Fiston Chum. Mimi sina mengi ya kusema, ila tu nitakaribisha madame kuya uongee mama kuya.
Kuya Mobokoli. Mrs. Achumbo. Yes.
Beba uongee.
Ambia batu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwambie jirani yako napenda.
Amen.
Napenda. Yanaipenda Tumaini Kwaya. Nahisi kila mtu ananifahamu. Kwa ajili ya kazi hii, mimi na familia yangu kama vile mume wangu,
Ndio.
Tutatoa shilingi 200,000.
Makofi, makofi, makofi. Yes. Mgeni wangu rasmi na Asante sana.
Iko keshi, iko keshi. Iko keshi.
Mgeni wangu rasmi na kuletea Beatrix. Haja hapo mbele kidogo angalau ateme cheche, huku nikimwandaa dada mmoja mrembo sana, matata sana kutoka Bujumbura. Yes, Alice. Merci Beatrix.
Fisto Achumbo.
Yes.
Fisto Achumbo, Achumbo.
Asante sana. Ukitoka hapo Fisto Achumbo na Mrs. mnapitia hapa, mnapewa flash, mnaandikisha. Asante sana. Baby Achumbo.
Asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya, kwa majina naitwa Beatrix, lakini napenda sana niitwe Baba Bosco maana mimi ni mzazi sasa hivi.
Yes.
Ya, kabla mimi sijatoa nataka huyu kijana hapa nisapoti kidogo. Huyu ndugu yangu hapa. Simama tu kidogo. Huyo hapa. Kabla sijasema nitolee.
Ya, hebu asimame basi aje angalau Beatrix.
Akaribia stejini.
Beatrix, gagnons le temps.
Haya, naomba unisapoti.
Beatrix, muda baba.
Nitamchangia 10,000. Haya, asante sana, nimechangiwa shilingi 10,000. Ndiyo, nipo mbele zenu, nimekuja kumwakilisha Victor Monga kutoka Marekani na ametuma salamu zake nyingi kwa waumini wa United Methodist na Tumaini Kwaya kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Ya, naweza nikasema kwamba ni mdhamini wa wakati wote wa Tumaini Kwaya, na hii sio mara ya kwanza kumtuma na kusapoti vijana wa Tumaini Kwaya. Ya, kwa niaba ya kusapoti au kununua flash ya albamu hii ya tatu, ametoa dala za Kimarekani dola 200 au kwa shilingi za Kitanzania 400,000 cash. Bwana Yesu asifiwe.
400,000 Beatrix. Okay, naomba dada kutoka pale Bujumbura Alice, makofi na vigeregere akiwa anakuja kwa namna hiyo. Asante sana.
Hapa ni matako.
Yes, karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Alice Mfumbe la Kadete wa Papa Mfumbe.
Yes. Asante sana.
Na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya ndugu yetu Lumona ila na Amerika.
Ok, merci.
Na yeye
Provenance de Bujumbura.
anachangia yake 200,000.
Ok. Makofi.
Lakini
Si, bravo, bravo, bravo.
Français wa
Ok.
merci.
Ok.
Je contribue.
Ok.
Français ya batoto.
Njoo angalau kwa dakika moja. Mgeni wangu rasmi kabla hajaketi chini, natakiwa uwepo pale.
Je consomme. Français ya bien sana.
Jeni, mgeni wangu rasmi.
J'augmente.
Yes.
Oh, unasikia hiyo français? J'augmente. Français des Français, français, français. Unasema pale mwingine mtu anajiuliza huyu jamaa anasema nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa majina naitwa Jeni aka Mama Andre.
Amena. Amen.
Nimeolewa na mume, mimi ni mke wa mtu.
Safi, hata kama wewe mke wa mtu bwana.
Nimemsimamia mkaka wa Marekani anaitwa John.
Cha mtu wake naliwa. Tunakunywa maziwa.
Tunampenda sana Yesu vijana.
Haujanywa maziwa bro? Maziwa.
Kwa ajili ya kazi hii ametoa shilingi 200,000 cash.
Lete basi na niko po yako tuanze. Alipita hapa piskali yangu. Iko wapi tena? Imeenda kanisani. Imeharibika brother.
Yes. Kabla ya wageni wangu hawa rasmi, mmoja amepiga kofia nzuri sana, namleta Laminion Kiza, karibu angalau. Yes, Kiza huyo akimpongeza mgeni wetu rasmi.
Hebu naomba kidogo samani MC.
Ndio.
Naomba dada yangu ambaye ametoka kuwakilisha fedha aweze kuja kidogo.
Yes.
Ambaye amesema ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu unaombeka kule.
Mke wa mtu nakuomba kidogo.
Yeah. Yes.
Cha mtu huwa kinaliwa sumu.
Unajua bwana, mke wa mtu uko vizuri.
Kutoka mbali.
Ndio eh? Na nimesikia umekuja kuwakilisha, si ndio? Lakini mimi na wewe tutawakilisha na tutajiwakilisha. Si ndio? Asante. Sister Richard
Alice.
Alice ameanza kuonesha mfano.
Yeah.
Kwa ukija hapo umevaa kofia, hakikisha na wewe umejivalisha kofia.
Wasubiri ninunue kamera.
Si ndio jamani?
Watanikoma.
Niko naomba labda useme kwa niaba ya uwakala watu wa bega.
Watanikoma nyoko hao. Mwingine alikuwa anang'ang'ania mtu kuingia pale.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nampenda sana Yesu lakini sina kitu.
Aye.
Ila kwa niaba yangu
Sasa Yesu ndo mwenyewe
Ndio.
nitawasaidia kwa maombi.
anakuomba. Promise. Fiskali vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Kimya
Kwa sababu sikuja na hela, sitakuwa nitachangia 20.
Toa hela. Wewe okoka tu unampenda basi bali ba. Uko kimya sana.
Makofi.
Makofi jamani. Tunashukuru kwa maombi na shilingi 20,000 za baadaye.
Asante.
Umo telefoni.
Karibu dada yangu.
Uende kuniombea simu kwa sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa. Kwa majina naitwa Kiza Anzuruni, mke wa Ticha Deli. Nina mume na nina watoto. Mume wangu Pepeo muone.
Yes.
Sawa. Mimi nakuja kumwakilisha Kiza.
Samani kidogo Mrs. huyu. Ningeomba angalau kwa kuokoa muda. Sawa, Mr. Ungechomoka angalau hata pesa ya
Mme kama mme.
Yes.
Wacheka tano.
Wapo pamoja.
10,000.
Makofi na vigelegele.
Makofi, makofi. Asante.
Unapita mbele hapo, unapita sana hapo.
Asante.
Uhuru wa Yesu. Basi na mimi kwa majina natambulika kwa Feza Pilipili, mama wa watoto 8.
Yes. Ndio.
Hao watoto wangu ndio baba zangu na mama zangu.
Amen.
Mmoja badala ya mwingine namuita kwa jina, nasimama nafika hapa. Wa kwanza namuita Esperance Mwanapege na kuomba hapa mama yangu. Wa pili anaitwa Alimasi Mwendapege.
Kwa niaba ya familia yangu nina msaada wa shilingi 20,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nimesimama hapa, nimekuja kumwakilisha mtu wa Marekani kwa majina naitwa Ani Dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia.
Ameleta zake 200,000 niwakilishe Tumaini Kwaya. Amen. Siko
Asante sana, makofi na vigelegele.
Lakini MC, huyu mama kuna mtu mmoja amemwacha.
Ndio. Okay.
Mlonge ameshakuwa mtu wa mtu. Wewe hujaona hilo au vipi?
Hiyo inakuja.
Unaonaje mtu wake kuja kama mtu? Aje aseme kama yeye. Au unasemaje?
Karibu.
Brother vipi? Hebu msalimie mama huko bwana. Muongezee mama huko wewe. Unasema?
Na mimi kwa niaba ya mama Mungu naongeza 30,000.
Yes. Achumbo. Fisto Achumbo. La Star Kristo.
Amen. Amen.
Uhuru wa Yesu.
Milele.
Kweli niliona nilisema niko mama wa watoto 8, lakini sitafikisha wote hapa.
Yes.
Lakini nimelaumika kidogo na chukua wengine wawili wafike hapa.
Yes. Wengine wawili. Achukue kala kule na bibi yako.
Namuomba Bea,
Wende kala na bibi yako kule.
Baba Lea, Didi Kolomboji. Basi tusikize baba yangu kwa kusukuma gurudumu ya Bwana kwa mchango kidogo.
Yes.
Karibu.
Amen. Aishafika eh? Asante, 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 asante. Asante, asante. Escadela, asante. Karibu sana bro, uweze kumsupport mama.
Ya ile TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Waishaonesha nyimbo zao.
Amen.
Waishazionesha mara ya kwanza uzinduzi kabla hujaanza.
Okay, mimi kwa mchango wangu
Wanaanza kwanza kuonesha nyimbo zote. Video.
Asante sana.
30,000 ndio mchango ambao mimi nimeutoa.
Kitu gani?
30,000.
30,000. Kesh.
Yes.
Ni kesh.
Ah, sio kesho.
Utapita pale kuandikisha jina. Dada Mlonge, mbona kama unafurahi sana? Nataka kuimba? Subiri baadaye utaimba bwana. Si wameisha? Ah, bado dada yangu huyo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namchangia mamangu 5,000.
5,000 kesh. Kesh.
Wakati wakiwa wanatoka, naomba Alolea. Yes, muda wako.
Haya. Haya, naomba tumsikilize bosi wetu na yeye hapa kidogo.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kadulika Masongo.
Yeah.
jina maarufu Babu.
Babu.
Cha kwanza niseme
Unashindwa hata cha kusema.
Kwaya Tumaini oye! Tumaini oye! Bwana Yesu asifiwe. Pili niseme kundi la maandalizi la Medeshe oye! Medeshe oye! Nawapenda sana.
Asante sana.
Mimi kwa kusapoti kazi hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Merci petit solo, merci.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Medeshe,
Éducation à la jeunesse.
mimi na familia yangu
Weka mic vizuri protocol.
kwa niaba ya mimi na familia yangu na kundi yangu ya Medeshe,
Ndio.
na watolea 30,000.
Makofi na vigelegele.
Asante, asante, asante. Asante jamani, naomba Tumaini kwa tupige makofi kwa ajili ya mama de Valer. Wapiga vyombo tutulie. Mbele yenu kuko ba mama de Valer, kuko ba patron na kuko ba boss.
Yes.
Hapa ni ba mama de Valer, ule ni patron na huyu ni boss. Sasa nitaanza na banani? Ngoja nianze na ba mama de Valer. Makofi kwa ba mama de Valer. Asante. Mama de Valer wa kwanza, mumikono iko na iPhone 12. Hebu mbele kwanza hapa mamangu. Makofi kwanza. Mwe, simupige muziki. Mamangu sema venye viko musimu turizike. Sema tu. Amen.
Amen.
15,000 cash. Asante. Naomba msubiri. Wapigaji wa vyombo msubiri nimalizane na wote alafu ndo mtapiga. Msubiri nimalizane na wote alafu ndo mtapiga. Haya. Mama ametoa 15,000. Nenda pale mama ujiandikishe. Ah, sawa. Ah, huyu mama kwa kina vya deni. Wewe unapenda vya deni? Na kwa kina vya deni huyu. Mama jisemelo hapo. Amen. 5,000 cash. Mko ba mama de Valeria hakuna vya madeni hapa. Amen. Amen. 10,000 cash.
Asante sana mama huyo wa Maringo.
Yo. 10,000 hizi hapa.
Yes.
Asante.
Makofi kwao jamani.
Makofi tena na vigelegele.
Mgeni rasmi wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hatutakosa kuwachangia Tumaini Kwaya.
Yesu.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Tunawapenda, tunawajali.
Amen.
Kwangu binafsi nitawachangia shilingi 20,000.
Yeah. Makofi kwa shilingi 20,000. Haya, tutapita pale mezani.
Yes.
Naomba hizo gitaa nimesema zikae kimya mpaka nimalizane nao watu.
Yes.
Wapiga gitaa naombeni ukimya tafadhali. Sasa huyu bosi wangu Charles. Charles, wewe bwana fanya kitu. Sawa? Kembo.
Hebu njoo bro.
Kembo akiwa anakuja, naomba dada Johari, hebu karibia angalau ili tukuze wageni wetu rasmi.
Yeah. Sasa huyu brother afanye kitu, si ndio?
Dada Johari, yes.
Yeah.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio, na mimi nimeshukuru sana kupata nafasi kama hii, na niombe tu radhi kwa kuchelewa kidogo, ila nilikuwa nimelala.
Yes. Pole.
Sasa kuna message ilinishtua. Si hii kanda hii kuna mtu aliishuti. Sasa huyo mtu akadumbukiza ka message kwenye simu yangu, nilikuwa nimelala tu.
Eti nenda sasa.
So yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ndugu anaitwa kwa jina la King Soloko. King Soloko
Yes. Yes.
Yes.
alinitumia 30,000 nikiwa kuiwakilisha huko.
Ndio.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyo ni King Soloko.
Huyo ni King Soloko.
Soloko kwanza huyu.
Sawa. Mimi kama mimi na
Subiri kwanza. Tumaini mupige kwanza makofi mwe.
Yes.
Mtu akitasema anapataka vibe, anataka vibe. Tena makofi tele.
sawa, na mimi naongeza 20,000.
Ndio 50,000 jumla, makofi kwa jamaa.
Ndio 50,000.
Yes. Zihesabilia hapa mbele. Ah, okay. Nenda pale mezani bwana upate M-Pesa. Huyu jamaa anatumiaga teknolojia tu.
Yes, Madam Johari, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Johari, nimeolewa na mpenda Yesu na watoto wawili.
Yes. Okay.
Kundi hili mimi nalipenda sana, nalipenda sana sana sana.
Na wao wanakupenda.
Kwa mchango wangu nawachangia 50,000
Makofi mengi kwa ajili ya mfundi.
mimi na familia yangu.
Asante.
Asante Johari.
Kesho.
Zipo kwenye simu.
Ah.
Asante sana. Okay. Kwa heshima yako mgeni wangu rasmi, naomba kuwaleta wageni wengine rasmi angalau watamke.
Yes. Okay. Naomba kakake Wilo aje. Kakake Wilo safi kama mchungaji ameweza kuwapenda kabisa kwa upendo mzuri, lakini ingawaje challenges au changamoto anazokwenda kuzipitia, ameona na yeye aweze kupata nafasi ya kuweza kutoa kiasi au kiwango cha fedha taslimu shilingi za Kitanzania.
Ndiyo baba. Yeah.
Niseme nisiseme? Jamani, niseme nisiseme? Hebu makofi kwanza Tumaini. Asante. Rosafi amenituma nije kuwakabidhi cash shilingi 500,500. Bwana Yesu asifiwe. Shilingi 500,500. Hiyo ni cash. Naomba kwa heshima na taadhima wai mkabidhi mwenyekiti ya 500, ukate 500.
Sina mengi ya kusema, naweza nikatakia watu wanitakie safari njema. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mambo ambayo amekwenda kunitendea.